Makocha wengi Tanzania tumekuwa tunalia sana kwamba makocha wengi hawatoki kwenda kufundisha nchi za wenzetu, kama ambavyo tunaona sasa hivi tunapokea Warundi, wa Rwanda, wa Kenya, Waganda. Labda kama mdau wa soka unazungumziaje swala hili?
Okay. Kwanza ni swala sensitive sana, swala la makocha, lakini issue kubwa ni kwamba je, sisi kama yani labda let's say serikali au hizo mamlaka zinazosimamia mpira wa nchi hii zimefanyaje kwanza ili kuhakikisha makocha hawa wanakuwa wako katika standard ile ambayo inatakiwa?
Naam.
Makocha wako kwenye standard ile inayotakiwa, wamesimamia vipi kuhusu makocha wetu? Na hiyo nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili kwamba sisi kama wanamichezo, kama Watanzania, kama watu wa mpira, je, au makocha wetu ambao tunawazalisha, ambao wengine ni wametoka kwenye mpira wetu, kwa hiyo wana experience mpira wa nchi, lakini baadaye wanakwenda kusomea kozi mbalimbali ambazo zinapatikana zinazosimamiwa na CAF na sengine na FIFA na sengine na TFF wenyewe, sio kwamba tunawapa kipaumbele gani makocha wetu kwenye timu zetu, kwenye vilabu vyetu, au tunaamini katika makocha wa nje tu kiasi kwamba tumewahi kushuhudia mara kadha kocha anapewa timu ya taifa, kocha mzalendo, lakini vile vitu ambavyo anatakiwa kufanyiwa kocha wa kigeni, mzalendo afanyiwi, apewi vile vitu, anapewa vitu vile vya kawaida, anachukuliwa poa.
Naam. Naam. Apewi.
Sasa kwa muktadha huu tutawafanyaje hawa makocha wapate kujiamini kwamba wao ni makocha kamili?
Chukuliwa poa tu.
Kwa hiyo utaona kwamba mifumo yetu ni mibovu, ndio inapelekea kwamba hatuna makocha wanaofundisha nje. Hatuna historia hiyo kusema ukweli. Ni wachache sana ukiwazungumzia ambao wamewahi kupata bahati ya kwenda kufundisha nje, kwa sababu sisi wenyewe kwanza hatuwaamini.
Naam.
Hiyo ni mbili. Ya kwanza nilikwambia kwamba sisi tumetengeneza mifumo, tumetengeneza mifumo hiyo ya kuwafanya makocha wetu wajiamini, unawafundisha, tumewaamini.
Mfumo bado hauruhusu. Naam.
Sawa. Ya tatu ni kwamba je, makocha wenyewe wanajiamini? Yaani wakipata hizo nafasi wao wenyewe wanajiamini kwamba wanaweza, au ndo tunarudi kule kule kwamba kocha anapewa nafasi ya kufundisha timu, lakini bado ana nafasi kubwa na anatoa mianya ya kupangiwa labda na viongozi wa timu husika, kupangiwa kila kitu, mpaka line up wanapangiwa, mpaka sabu saa nyingine kocha anaweza akapangiwa.
Naam. Sawa ustaz, labda tumeona umezungumza kitu ambacho kwamba je, makocha wetu wanajiamini ama ile uthubutu. Ukiangalia ni kweli leo kwenye ligi yetu tuna makocha kutoka Burundi wengi sana, kutoka Rwanda, na ukiwazungumza na wale wanakwambia aheri Tanzania kuliko kule. Manake kitu kinachowezekana hapa ni uthubutu kwamba makocha wetu wanashindwa kutoka hata kwenda nje kwenda kufundisha. Lakini nini sasa kifanyike juu ya hili, makocha yetu wapate exposure kubwa zaidi, lakini pia hapa ndani vile vyetu vimekuwa hatuwaamini. Yaani tunaamini kwenye timu za ligi daraja ya kwanza tunaona wanafanya, wanapandisha timu akina Minziro, kina nani, Mbwana Makata na wengineo. Nini sasa kifanyike kuhakikisha kwamba makocha yetu pia wanapiga hatua kubwa? Sasa hivi tunazungumzia wachezaji kutoka nje, tunaona angalau wanatoka, lakini bado ishi kwa makocha.
Yes, wafanye nini ili waweze na wenyewe kutoka nje? Kwanza ni wao wenyewe kama wao kujiamini kwamba wanaweza.
Naam.
Lakini kuna kaulevi kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, ni kwamba inaaminika kwamba Tanzania ndo kuna wanalipa vizuri, kuanzia makocha, wachezaji ndo wanalipa vizuri.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo kocha sasa hivi utakayekwenda kumuhoji au kumfanyia interview kwamba kwa nini hajakwenda kufundisha huko kwenye hizo nchi nyingine, anakwambia inawezekana nikaenda Kenya, lakini mshahara nitakaopata Kenya na tofauti na huku.
Yeah. Tofauti na huko.
Huku naweza nikapata mara moja yake na nusu.
Yeah.
Kenya anapata mara moja. Kwa hiyo sina sababu ya kufanya nini ya kwenda Kenya. Mfano, sisi tuliwahi kufundishwa na taifa letu tuliwahi kufundishwa na kocha kutoka ni Rwanda ni Burundi, Etienne Ndayiragije kutoka Burundi.
Etienne Ndayiragije kutoka Burundi. Naam.
Sawa. Ukimwangalia Etienne alijiongeza, yeye amesoma Ujerumani.
Yeah.
Sio bwana eh? Amesoma Ujerumani. Kwa hiyo kwa maana kwamba alienda kuongeza CV yake kwa kusoma nje, lakini bado ukileta kwenye ile battle ya 50-50, bado sisi tuna kina Mkwasa Wamesoma vizuri, Mkwasa pia amesoma nje.
Dennis Kitambi.
Kina Kitambi wamesoma vizuri, lakini sasa hivi ukiniuliza hata kama ana timu Kitambi sidhani kama anayo.
Sasa hivi kaenda Fountain Gate Kitambi.
Lakini ndo kaenda Fountain Gate, lakini toka atoke Simba alikwenda Ndanda.
Academy ya.
By the way hapa katikati alikuwa hajulikani yuko wapi.
Naam.
Kwa hiyo cha kwanza ni sisi wenyewe kama nchi kutengeneza mifumo, lakini vile vile kuwaamini makocha wetu.
Yes. Bwana ni Mastori ambayo bado tupo nayo na huyu ni mdau mkubwa sana wa michezo hapa mkoani Arusha, lakini pia usisahau ni katibu wa Simba kwa upande wa mashabiki ama wa matawi ya klabu ya Simba katika mkoa wa Arusha. Okay. Bwana, kwa story zaidi usiache kufollow katika mtandao wa kijamii, nazungumzia Instagram @NorbertHongoli. Bwana, ciao.